Naam, tukizidi kuangazia mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine, wiki hii katika mzozo huo kumeshuhudiwa mapigano makali katika mstari wa mbele, huku mapigano makali yakiendelea katika maeneo ya mpaka wa mkoa wa Kursk wa Urusi na pia katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk ambapo wanajeshi wa Moscow wamezikomboa jamii kadhaa. Vikosi vya Urusi pia vimeweza kupata mafanikio mapya katika Jamhuri ya Watu wa Luhansk ambapo Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo ilitangaza hapo Jumatano kukombolewa kwa kijiji cha Stelmakhovka ambacho ni kijiji kikubwa kilichoko mashariki mwa mpaka kati ya Jamhuri hiyo ya Watu wa Luhansk na mkoa wa Kharkiv wa Ukraine. Kijiji hicho chenye ngome nyingi kilikuwa kikitumika kama ngome kuu ya Ukraine katika eneo hilo, na kuanguka kwake kunaweza kufungua njia kwa wanajeshi wa Urusi kukaribia mto Oskol ulioko kilomita 15 magharibi. Iwapo majeshi ya Moscow yataweza kulifikia, vikosi vya Ukraine vitaishia kukatwa nusu katika eneo hilo na uwezekano wa maendeleo utawalazimisha kurudi nyuma zaidi ya Oskol ambayo inapita kaskazini hadi kusini katika mkoa wa Kharkiv. Mafanikio huko Donbas. Jeshi la Urusi limepata mafanikio mapya katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk likiendelea kuelekea kaskazini magharibi mwa mji wa Ocheretino ambapo zamani ulikuwa kitovu muhimu cha vifaa na ngome kuu ya wanajeshi wa Ukraine, ambapo walijaribu bila mafanikio kuzuia vikosi vya Moscow baada ya kuanguka kwa Avdiivka mapema mwaka huu. Kwa wiki nzima wanajeshi wa Urusi waliendelea na harakati zao za kuelekea magharibi katika eneo hilo, huku wakati huo huo wakipanua eneo lao la udhibiti kuelekea kaskazini na kusini mwa muhimili wao mkuu wa mapema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kutekwa kwa vijiji vya Orlovka, Nikolaevka, Kamishevka na Mezovoe vilivyoko kusini magharibi mwa Ocheretino. Maendeleo hayo yanamaanisha kuwa majeshi ya Urusi yamefika maeneo ya karibu ya miji ya Seldovo na Novgorodovka na pia kusonga mbele kuelekea mji wa Pokrovski ambao pia unajulikana kama Krasnoarmeysk, ambao ni makazi makubwa ya mwisho chini ya udhibiti wa Ukraine katika eneo hilo. Picha zisizo na udhibitisho zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha kuwa vikosi vya nchi hiyo tayari vimeingia Novgorodovka na pia kukamata mgodi wa makaa ya mawe na ncha kuu ya uharibifu kaskazini mashariki mwa mji wa Seldovo. Ncha kubwa ya uharibifu imekuwa moja ya pointi muhimu kwa walinzi wa Ukraine katika eneo hilo kutokana na nafasi yake kubwa juu ya mji wenyewe. Mapigano makali pia yameendelea hadi kaskazini magharibi mwa jiji la Gorlovka, huku vikosi vya Urusi vikisonga mbele kwenye mji wa satelaiti wa Toretsk unaojulikana pia kama Dzerzhinsky. Kufuatia kukombolewa kwa vijiji vya New York pia vinavyojulikana kama Novgorodskoye na Zaline ambao unajulikana kama Artemovo wiki iliyopita, vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimeripotiwa kuingia katika eneo la Toretsk yenyewe, huku mapigano makali yakiendelea ndani ya mji huo. Mapambano makali huko Kursk. Mapigano yamekuwa yakiendelea katika maeneo ya mpaka wa mkoa wa Kursk nchini Urusi tangu Kiev ilipoanzisha uvamizi mkubwa mapema mwezi huu. Wakati vikosi vya Ukraine vimeendelea na juhudi zao za kusukuma ndani zaidi eneo la Urusi, Moscow imekuwa ikiitaka kuwarudisha nyuma huku ikipiga shabaha za nyuma na hifadhi zinazoingia katika mkoa wa Sumi unaopakana na Ukraine. Katika muda wa wiki moja iliyopita, vikosi vya Ukraine vimepata hasara kubwa katika eneo hilo, huku misafara ya kijeshi na vikundi vidogo vya askari wa miguu wakiishia kuviziwa mara kwa mara, huku maeneo ya kambi za vikosi vya Ukraine yakikumbwa na mashambulizi makali ya makombora pamoja na mizinga ya angani. Video mpya ya ndege isiyokuwa na rubani kutoka mkoa wa Kursk inayosambaa mtandaoni inaonyesha vipande kadhaa vya silaha za Ukraine ikiwa ni pamoja na chombo cha kubebea kivita cha Striker kilichotengenezwa Marekani inavyoonekana kwenye mlipuko mkubwa karibu na magari yenye alama za pembe tatu nyeupe zinazotumiwa na nguvu ya uvamizi wa Ukraine. Jeshi la Urusi limekuwa likitumia ndege zisizo na rubani za FPV za kamikaze kuzima shambulio hilo. Kwa mfano, video iliyoshirikishwa na Apti Alaudinov ambaye ni kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat kutoka Jamhuri ya Chechnya ya Urusi inaonyesha msafara wa Ukraine ukiwa umevamiwa na waendeshaji wa FPV drones.
Kanda za video zinaonyesha gari la Bushmaster Protected Mobility Vehicle linalotolewa na Australia likiendelea kushambuliwa huku gari la Stryker APC likionekana likiwaka moto nyuma yake. Urefu wa chini sana wa ndege isiyokuwa na rubani na ubora wa kipekee wa picha unaonyesha kuwa FPV ilikuwa ikiendeshwa kwa kutumia kebo ya fiber optic badala ya redio. Video nyingine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi inaonyesha tenki la Ukraine la T-72M1 ambalo huenda lilitolewa kwa Kiev kutoka Ulaya Mashariki, ikiwa na ndege isiyokuwa na rubani ya FPV iliyoshambulia nyuma ya turret ya tenki hilo. Tenki hilo lilionekana na ndege isiyokuwa na rubani iliyokuwa ikizunguka kutoka kwenye eneo lenye miti kati ya mashamba mawili ikifyatua risasi kwenye shabaha zisizoonekana. Mlipuko huo wa FPV ulisababisha mlipuko wa ndani wa silaha hiyo ya tenki na kung'oa turret yake na kuliangamiza gari hilo. Kulingana na makadirio ya hivi punde ya Moscow, vikosi vya Kiev vimepata hasara kubwa katika shambulio la mkoa wa Kursk na kupoteza zaidi ya wanajeshi 7,400 katika kipindi cha wiki tatu tu, na pia kuendeleza upotezaji mkubwa wa nyenzo zake. Hadi mizinga 74, magari 36 ya mapigano, AP64 pamoja na magari mengine 486 ya kivita yameharibiwa. Kiev pia imepoteza baadhi ya mali za thamani ya juu ikiwa ni pamoja na silaha mbili za angani na rada moja ya angani, vituo 10 vya mifumo ya kielektroniki, vinne vikiwa ni mifumo ya ile ya HIMARS iliyotengenezwa nchini Marekani pamoja na virusha roketi vingi vya M270 MLRS. Mashambulizi kwenye miundombinu muhimu ya Ukraine. Siku ya Jumatatu ya wiki hii, jeshi la Urusi lilifanya mashambulizi makubwa kwa makombora ya ballistic pamoja na cruise pamoja na ndege zisizo na rubani za kamikaze kwenye miundombinu muhimu ya matumizi mawili ya Ukraine, ambayo ni vifaa vya kuzalishia nishati vinavyotumika kuhudumia majengo ya kijeshi na viwanda vya Kiev. Ilikuwa ni moja ya mashambulizi makubwa kuwahi kutokea wakati wa mzozo huo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema imelenga vituo vingi kote Ukraine, vikiwemo vituo vidogo vya umeme na vituo vya kusukumia gesi pamoja na akiba ya risasi za ndege zilizowasilishwa Kiev na wafadhili wake wa nchi za Magharibi. Kanda zinazosambaa mtandaoni zinalenga kuonyesha matokeo ya shambulio la kombora kwenye kiwanda cha umeme wa maji cha Kiev kilichoko katika mji wa Vyshgorod kaskazini mwa mji mkuu wa Ukraine, Kiev. Kituo hicho kilionekana kikipigwa na makombora kadhaa ambapo moshi mkubwa mweusi ulionekana ukifuka kutoka kwenye kiwanda hicho. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kuhusiana na mzozo huu unaozidi kupamba moto kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari kemkem zinazojiri kutokea maeneo mbalimbali kote duniani.